Hicho unachokipanda utakivuna.
Tugonge. Haleluya, haleluya.
Mungu hazihakiwi. Yaani kuhubiria watu kunywa pombe sio dhambi. Kuoa wanawake wengi sio dhambi.
Tunywe pombe, tunywe pombe jamani, tunywe pombe.
Oh, Mungu hazihakiwi, hicho unachokipanda utakivuna.
Ni tiba. Pombe ni tiba ya magonjwa yote. Yesu ndio ametupa.
Haya, utahukumiwa.
Yesu ndio ametupa.
Hao ndio manabii wa uongo wanaotajwa hao.
Yesu ndio ametupa, ndio tiba ya magonjwa yote. Kama hunywi pombe ina maana humpendi Yesu. Maanake Yesu mwenyewe alikuwa anagonga. Tunywe pombe jamani kama Yesu.
Wewe singizia kwamba unagonga wewe mwenyewe, sio Yesu. Yesu hakunywa pombe za namna hiyo.
Tunywe pombe kama Yesu.
Singizia kwamba unakunywa pombe kwa tamaa yako mwenyewe, lakini sio Yesu akunywa pombe hizo.
Tunywe pombe kama Yesu jamani. Haleluya, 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 haleluya.
Unakuja kupotosha watu wa Mungu eti kunywa pombe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe hauna maandiko na unimaaniza mimi.
Sina maandiko, neno la Mungu limesema kwamba hata divai mtazamo wala siwezi kunywa.
Huna maandiko. Wewe huna maandiko.
Efeso 5:18 soma.
Tatizo huna maandiko.
Efeso 5:18 soma.
Tupe Biblia hapa tusome. Shika hiyo.
Soma kwenye maandiko.
Leta hiyo Biblia tusome.
Leta nisome hiyo.
Hayo ni maandiko.
Tupatie Biblia tusome hiyo.
Efeso 5:18 leta nisome.
Wewe Biblia nini?
Tupatie, hatuna.
Mimi niko katika business hapo na unanisumbua.
Sawa, leta nisome
Tupatie.
Umesikia?
tuangalie hiyo pombe iliyoruhusiwa.
Wewe huna kitu sasa, elimu hauna.
Tunaomba Biblia yako tusome.
Nimekupa Biblia umeshindwa kusoma hapa.
Huna elimu gani? Elimu gani?
Nimekwambia nipe andiko na kataza kunywa pombe. Unanipa andiko.
Sawa, Efeso 5:18
Biblia.
Yeye katazi pombe.
ila kataza.
Biblia inasema hivi, msilewe kwa mvinyo, msilewe.
Ambao kuna nini?
Sio msinywe.
Ambao kuna nini?
Msilewe, sio msinywe.
Ambao kuna nini?
Msilewe, hiyo kuna nini?
Sawa, ambao kuna nini sasa?
Imesema msilewe. Lakini unatakiwa unywe kwa kiasi. Msilewe. Wewe vipi bwana?
Kwamba
Maandiko hamna, mnaongea ongea.
Yesu Mungu ameruhusu pombe.
Jamani, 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 jamani,
Mnaleta mapokeo bwana. Mimi
Ndio andiko
jamani.
nasimama kama nabii.
anatutangaza huyu jamaa.
Mungu amekutuma.
Nasimama kama nabii.
Sawa, tiba hiyo.
Mungu amemtuma. Hata habari njema, kwa sababu Mungu anapokutuma anakuja na habari njema. Sawa. Hawezi kuja na neno kwamba kunywa pombe.
Wewe peleka, wewe ni msanii wewe. Pombe ni dawa ya ukimwi, lazima niseme.
Dawa
Watu wasitumie kondom. Haleluya, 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 haleluya.
Wewe, yani kanisa watu wa kuongea na kuongea
Haleluya, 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 haleluya.
kwa sababu huna sera yoyote ya kumuelimisha kama mtu akakuelewa wewe.
Tunywe pombe jamani, tunywe pombe.
Mungu hazihakiwi, tunachopanda utakivuna.
Tunywe pombe jamani.
Tena angalia sana rafiki yangu,
We kanisa lako liko wapi?
Tunywe pombe, haikuhusu hiyo.
kupata kipigo kibaya sana wewe.
Ili hapa kanisa langu.
Kanisa lako liko wapi?
Si waumini nyinyi mmesimama. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu akusamee.
Kanisa ni mkusanyiko.
Huyu hapa mtu akikuoa wanawake wengi.
Kanisa ni mkusanyiko. Mmesimama hapa tayari chachi.
Mungu akusamee, hujui ulitenda.
Haleluya, haleluya. Wewe nenda kasome wewe hujui kitu. Nitakupa Biblia hapo ushinde kitu cha kunipa nitakufukuza. Wewe vipi bwana? Mimi nakwenda na reference, sio naita mdomo mdomo wako kwa ajabu ajabu.
Reference gani mwana?
Tunywe pombe jamani, naomba.
Weti reference huko. Kwa ajili ya tiba ya nini lakini?
Magonjwa yote. Hata kama unasumbuliwa tuseme na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na gono, ukimwi, ukinywa pombe kila siku unapona.
Ah?